You will not meet your family and preaching the gospel. So I really encourage us never get entangled with whether Easter ndio Yesu alikufa ama hakukufa hiyo siku. It's not about the day. And if God gives you that opportunity, uweze kuwa na free time uende nyumbani upate watu. Take that opportunity, grab it. Na useme sasa, for me it's just not because the day I can tell them about this Jesus ambaye mtu anaitwa Paul alikuwa anaenda Athens, anaangalia watu wenye wanaishi, anaona wana many gods, and kuna moja hapa imeandikwa altar to the unknown God. Na yeye hapo anaenda argument kuambia hakuna unknown God, anasema mimi nimekaa nataka kuambia juu ya huyu Mungu who is called the unknown God. Na anapata opportunity ya kuwahubiria. Na maybe kama ingekuwa some of us tungeenda tuseme hakuna nothing like an unknown God, na tuanze argument and are beneficial. Child is born and a son is given, and he is our Lord and Savior, the Lord Jesus Christ. So leo si hatutakuwa na so much maybe Bible study ama nini, hapana. Leo tunataka tukuwe na fellowship, like a home fellowship, tuwe na kipindi kizuri cha kusifu Bwana, kumwabudu Bwana na pia kusikia neno lake, and then we will finish early na kuwe na wakati mzuri. John asikia na tuinvite kwake lunch, tutaenda huko. So it's going to be a busy Sunday. I looked for, been reading, na it hit my mind about the power of especially valuing the house of God. Na nikisema hivi si eti na preach, but there's something that I read somewhere because you guys are here. It's understandable watu wali travel, so hata wewe ungekuwa umetravel is okay, it's understandable na hakuna mtu ambaye amekosea, lakini I just want to read something ambayo I was reading in the Bible in the book of Second Chronicles chapter 26, and it's about a king that we all know, mfalme ambaye tunajua sana, alikuwa anaitwa Uzia, na Biblia inasema kuhusu huyu jamaa anaitwa Uzia, alikuwa mfalme kutoka akiwa 16 years old alipokalia kiti cha babake Amazia, na kutoka pale akakuwa Yerusalemu miaka 52. Na Biblia inasema ya kwamba in verse 4, he did what was right in the eyes of the Lord, just as his father Amaziah had done. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. These are 16 years old. Huyo ni age ya Henry. Yeah? Maybe even younger than Joel here. Lakini huyu kijana alikuwa myoung na alikuwa anafanya mambo ambayo ni ya kiungu, ya adili machoni mwa Bwana. Lakini nini ilikuwa inamsaidia? Verse 5. Alikuwa anafanya haya mambo yote, akamtafuta Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomfuata amtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. My English version inasema ya kwamba he sought God during the days of Zechariah, who instructed him in the fear of God. As long as he sought God, God gave him success. Huyu ni kijana mdogo, lakini alipozaliwa akapata kulikuwa na wakati, maybe tuseme kulikuwa na pastor. Pastor Bora wa hiyo wakati alikuwa anaitwa Zekaria, na alikuwa anafunza mambo ya Mungu, na alipokuwa anafunza mambo ya Mungu, naye akashika akiwa very young boy, and he was a king, kwa sababu kuna wakati watu wakiingia mahali wakiwa wapya wanakuwa ready kuambiwa, na unakuwa mfalme, you are 16 years old, you do so many things, so unakuja unaanza kusikiza, na akasikiza this man of God called Pastor Zechariah, na akamfunza mambo ya Mungu, na wakati alikuwa anamfunza hiyo mambo, naye akaendelea kufanikiwa. Lakini shida ikatokea mahali, and I want us to jump a little bit. In the same chapter, verse 16. Verse 16 chapter.
Kwa hivyo akaamua hata hizo incense the priest wanatoaga, hata mimi naweza enda nitoe. And the Bible is saying that alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka hata akafanya maovu, akamwasi Bwana. Kiswahili inasema when he became powerful, his pride led to his downfall, and he was unfaithful to the Lord. What did he do? Aliingia kuchoma ma uvumba, the incense, which is supposed to be the work of the priest. Uzziah, who had a censer in his hand before the incense altar in the temple, Lord's temple, leprosy broke on his forehead. Then, when Hananiah the chief priest and all the priests looked at him, they saw he had leprosy on his forehead, so they hurried him out. Indeed, he was ready to leave because the Lord had afflicted. He's a very successful king. 16 years. Very successful. So hapo umeruka. Unaona zile vitu alifanya, zile mahali alijenga, mambo makubwa alifanya. Lakini alikuwa sana na akaamua hata mimi, what a man can do, a woman can do better. What a pastor can do, hata mimi naweza can do better. And what a priest can do, I, the king, I can do even better. Kwa hivyo akaambia ondokeni hapa, akaamua hata Yesu, mimi hata mimi we are in communication with God. Kwa hivyo akaenda akaanza kuchoma ubani, na alikuwa anasomea ameshika ubani akichoma, lakini anasomea priest, anaambia you can't tell me nothing. Sasa hivi mimi nilikuwa mdogo, ukiniambia sasa hivi ni mtu mzima, Michelle. Mimi naweza kuokoa bana. Sasa sile nilikuwa napanga, sasa najua what I'm doing. Lakini as he was raging, kuwasomea for leprosy ilianza kutokea katika forehead. You know, hiyo ilikuwa naanza kutana wewe. Ni kama kidonda inatokea kwa forehead. Na yule the priest aliona naye akasikia, alikuwa ready kutoka because of that. And of course, ikimalizia hapo ikasema hakuwahi rudi to the hakurudi kwa the king's house, the palace, and he had leprosy until he died. He lived in a separate house. A very godly man when he was young, but he grew proud. And from there, he was, ndio kupata leprosy yake unakaa. Ulikuwa unakaa nje ya ukuta. Lakini Yesu alikuwa mfalme, alikuwa nyumba kando, lakini no, he did not go to the temple anymore, he did not go to the palace. And his son Jotham ndiye alikuwa anaongoza wakati babake ako mahali amefungiwa mpaka ile siku alikufa. Yaani leprosy hapa ni jambo la msingi, kiburi. Na kuna time maybe tunatoka tunawalk na Mungu, nafika mahali tunakuwa wajuaji, na kutoka hapa kiburi kikiingia, we have the destruction and downfall happens. But that was not my point. I don't know, I will not reach there. But this was during the time of Isaiah. So kitabu cha Isaiah 6, tunaona Isaiah akisema, yes, alikufa. Mfalme Uzia alikufa akaona. I continue the same time, but we are not seeing Isaiah here, and we won't talk about it. Lakini kitu nilinote, huyu ni mtu mmoja akaenda akamess katika nyumba ya Mungu, ikakuwa na consequences. Right? Na watoto wake walipoona hivyo, what did Jotham, when Jotham became king, what did he do? Chapter 7, verse 2. 27 verse 2. So tumetoka kwa Uzia, tuko kwa the sixth king, called Jotham the son. Alifanya yaliyo machoni pa Bwana sawasawa na yote aliyofanya Uzia babaye. Babaye hakuwa mtu mbaya, ni venye alikuwa kichwa, alifanyika kichwa sababu ya kuwa very successful. And what did he do? Isipokuwa hakuingia hekaluni mwa Bwana, lakini watu walikuwa wakali Wangali kufanya maovu. So Jotham the king came na akaangalia babake akaona vile baba alienda kumess kwa church, kuletea shida. Siwezi kanyaga. Mimi sina ubaya, nafanya mambo ya Mungu, lakini right? That's the slogan right now. Kwa hiyo yeye akasema, Mungu, mimi vile niliona hii temple inafanya watu kuanzia na baba yako kanisa sikanyagi. Praise the living God. That was Jotham. And the Bible is saying he did what was right in the eyes of God. Although kuna vitu vilikuwa zina happen, kuna watu walikuwa bado wanafanya maovu, lakini akasema hii ni mimi mtu akae anataka mimi kitu sifanyi, nafanya yangu, lakini kanisa siendi. I am not going to the temple of the Lord. The English version says that unlike his father, he did not enter the temple of the Lord. That was the second generation. By the third generation, that's what his son, anaitwa Ahaz, King Ahaz. Yaani Uzia, mtoto wa Uzia alikuwa anaitwa Jotham, na Jotham ambaye hakuwa anaenda kanisa. Mtoto wake anaitwa Ahaz. I think we should read chapter 28, verse 1. Verse 1 inasema, Ahaz was 40 years old when he began to reign, and he reigned 60 years in Jerusalem. But he did not that which was right. Hiyo English inaniletea shida. Let me read mine. He reigned in Jerusalem for 60 years. And like David his father, he did not do what was right in the eyes of the Lord. He followed the ways of the kings of Israel, also made idols for worshiping the Baal. Na imeendelea hapo chini ikisema zile vitu zote alifanya. And I want niruke hapo, but niende verse 24. Huyu ni kijana kwa sababu kama mzee anaenda kanisa, watoto wanaenda kanisa. Kwa hivyo yeye hakuna mambo ya temple. Na kwa hivyo wakati alishindwa temple inafanya, yeye aliamua anaishi life yake sasa to the maximum. Verse 24 inasema Ahaz gathered the utensils so that the holy value you know, maybe zile tunasikia na baraka za sababu ilikuwa kwa yeye chala kanisa. He gathered up the utensils of God's temple, cut them into pieces, then shut the doors of the Lord's temple and made himself altars on every street corner in Jerusalem. Tulianza akamesa na baada ya kumesa akakuwa afflicted. Mtoto wake ile lesson alisoma kanisa iko na shida. Baada ya hapo sasa akabaki aliona the problem is the temple. Kwa hivyo yeye akasema hakanyangi. Mtoto wake na kuzaliwa hapa mtu yoyote anaendanga ile temple. You know the value of the temple. Hata akashindwa hizi temple zote za gold zimewekwa huko kwa nyumba ambayo haina maana. Akachukua akazigaza na akazikata akazikatakata, ndio anashika anavunja za nini. Then kutoka hapo akaenda kufunga mlango. Na akasema hapa nyinyi sasa hamtaenda, wacha sasa sisi. Hii kitu jioni importance yake ni gani? Hakuna mtu ataenda ile temple. Na akaenda, he shut the doors of the Lord's temple. And it was, God was teaching me about the compounding effect of what we do. Evil haianzangi kwa compromise starts in the middle. Praise the living God. Kidogo tu, Uzia alikuwa mzuri, akafanya mistake. But instead of calling out the mistake, how I know. Mimi ni mess. All the time. Kuna kile nilifanya nikataa kufanya. The story was hiyo kanisa sikanyagi. Kanisa imejaa hypocrites. Kanisa kulikuwa na shida. Kuna kuona kutoka That generation, we have an idolater who is now doing things full blast. Nyumba ya Mungu kusema nini? Bwana asifiwe sana. Praise the living God. And God was teaching me something that I wanted to share with you today because I think I was not preaching. Neither was I teaching. I was just looking at when I was reading those chapters. Nilikuwa naona the compounding effect of some of the small things. Okay? A little missing church, a must. A little compromise here and there in relationships. A little compromise here and there. Even churches that tunaitaka na dini. Zilianza zilikuwa kanisa za kiroho kama sisi. Praise the living God. But how did they get there? It's called the compounding effect of through generation. God is looking after generation. The little things we do. Today, the reason why we want steal from someone is not just because huwezi saidika, lakini you are thinking about that small girl. Mr. John, you are holy. Kwa sababu there's some things you may do today and they look like they have no effect. Kuna watu ambao they are celebrated, they were thugs, were thieves. They get one about it and they are celebrated. But I'm telling you, the second generation, the sea is compounded. By the third generation, kuna vitu unapata kama Praise the living God. Bwana asifiwe sana. And I was feeling as a church, sasa tunapoenda kumaliza mwaka, ni vizuri tuambie Bwana atusaidie kwa sababu it's not about us. You see, us we are not the target. Kwa hiyo sisi tunataka kuwa, lakini tuko na watoto. Wao watakuwa na watoto. There is something we may do today. There is a lot of corruption today in our nation. Piga kelele juu ya ufisadi. Lakini huyu mtu akiandika pesa za hospitali kuwekea watoto wake. Let the God understand. There is a God who will be there when they will not be there. There is a God who will be there to protect. Maybe some protect by the power they have, but they don't know our God is eternal. Praise the living God. Hallelujah. And therefore in their mind, wanaishi tu leo. Maisha mama ya wako na yako. Ndio ndio maisha. But the truth of the matter is, you should always be God needs generation. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. In the book of Malachi, Biblia inasema kwamba Mungu hata katika ndoa, why did he make them one? Is that he was looking for a godly offspring. Bwana asifiwe sana. God is a God of generation. He is the God of Abraham, Isaac, and Jacob. These are generations. Tunajua Mungu aliahidi Abrahamu kwa Isaka, lakini ilitimiziwa Yakobo. Bwana asifiwe sana. We call the nation of Israel, we don't call them the Abrahamites. They are called the Israelites. Yet the promise was, the covenant was not made with si ya Yakobo, ilikuwa ya nani? Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingi sana Mungu ametuahidi in our generation, but some of them they will be carried forward. Bwana asifiwe sana. Why we search, we seek God while we can, when he may be found. Why we intercede for our children? Why we live right? It's not because we want to qualify to go to heaven. Qualification to heaven is ni Yesu alitulipia gharama pale. There are some things you know that if I do it today, I may get away with it. And it's something called the compounding effect. Na naweza taka my generation. Hiyo uzao wa tatu ambao ni wa Yakobo. Bwana akumbuke ile mambo ambayo nilifanya. Hallelujah. We are in a sowing field. Kupanda tunapanda. Wacha Mungu atusaidie. Tunapopanda, panda the right way. If you come to church and you do a mistake and you are confronted, don't go out there and for mouthing the church. Kanisa. Watu tu unafanya kidogo hivi, own up to your mistakes. Because I do believe in Uzziah, aliona mistake na ambia watoto wake, shida si shida ni Mungu. Then Jotham alikuwa anaendelea doing things the right way. Na ameendelea pia kufanya the same. And we see, of course, after that generation, na Mungu alirejesha because mtoto wa Ahaz alikuwa anaitwa Hezekia, you know, Hezekia. Lakini kulitokea shida baada ya Hezekia kutokea mbele kwa Manase, And you know the story. My point. God is generation. Hallelujah. So we won't do right just because we are not coming to the house of God just because of us. It's an investment. And our investments in God last us. Zinadumu zaidi ya sisi. Tusikuwe short-sighted. Na because wanafikiria tu ni hapa. Let me tell you, there are generation after generation. Kuna siku na ndipo pale inasema Mungu alisema vitabu za kumbukumbu zifunguliwe na kupatikana maandishi pale. Mungu akasema hawa ni wangu. Kuna vitu baba yao alifanya. Kuna vitu Mungu wa mama yao alipeana, mama yao alipeana. Kuna maombi mama yake aliomba. Kuna vitu ambavyo maybe alikataa kufanya hata kama alikuwa na opportunity na maybe hakuona manufaa. Sometimes you do things right to get fire. Sometimes you refuse to compromise, utafunga. Praise the living God. Hallelujah. Remember the time looking at my wife, alienda benki na wakashi. Wakapata mtu alikuwa askari kwa kuna kisirani. Because they had the insurance, ikasemekana print. They had it, lakini hawakuwa wameprint na wakaomba for mercy. Na huo mtu akawanyima na akawanyima. Of course alikuwa anataka kile alikuwa anataka. Na waliponipigia simu nikamwambia kama amekataa kabisa basi tulipe, tutalipa hiyo cash flow. Anataka boss hapa na customer na wamechelewa. Akakataa. Na akasema anataka kufunza pesa. Remember that even the gold in IPOA people wakajaribu kuwapigia, wakakataa, wakasema washaandika. Na remember wazazi akapelekwa mpaka kotini. Na ile hata ilikuwa 5,000 wakataka walikuwa faini ya 2,000, lakini they wasted the whole day with customers, kuchoka huko. And sometimes when you think about it, askari anaona ni chini kwa sababu unaweza kupenda customer sababu maybe uliongea ama 200 tu wewe, lakini hata pia ni kichwa ngumu. Why compromise? Praise the living God. Hallelujah. It's not just because of that thing. It's not because of just that thing ambayo utakuja sana. It is because there is a future. Praise the living God. And you want something to stand as testimony before God. Siku moja aseme, these are mine. Hawa najua, baba yao namjua, najua ile sacrifice alifanya, the compromise they did make. So don't make compromise. Kwa sababu kuna uzao na uzao. And if you ignore some things, if you don't teach your children, wakisikia hata ile church, unaambia sasa, no, before wafike ile place ambayo because they are all over the place, but wakati wako wadogo, you don't ask them, lakini utaenda church ama utaenda. Praise the living God. There are times Joshua alisimama akasema, now this is not about, we are not having consensus. As for me and my house, it's not that nyumba yangu, we serve God. Hiyo declare, I didn't ask anyone, I declare. There are some things you stand as a person anasema, huku kwangu hakuna miungu mingine, huku kwangu hakuna kubaki nyumbani on Sunday. As long as unaishi under my roof, and those are things that zinaweza kaa at the moment hazina maana, lakini in the long run there will be generational prosperity and success. Ile success ya Uzia ingeendelea kama ingefuata maadili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So you guys are blessed just for being here. You are investing for your young ones. You are investing not only for you, Mama Njoroge, watoto wako, watoto wa watoto wao. Kuna kitu Mungu ni ile ndege yake Mungu. Na kwa hivyo chochote ambacho unafanya ndani ya Mungu, it's not lost on you. Praise the living God. Mwathani arogoocwo. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo tu nilikuwa nataka kupatia Mungu. Whenever you come here, just naambia mimi God, just say yes, just nimekuja tu Bwana kwa sababu ya vile umenifanyia, vile unanipenda, vile umeniokoa, zaidi ya yote. I want to have a lasting covenant, not for me only, but between my family and you, God. Utawabariki ile vitu ambazo hawaweza Accomplished in my life will still be accomplished because God is not dying. He died, he outlives us. Sometimes we feel it's in vain. Nafikiria sasa mimi nimefika kuzeeka sasa ni kama Mungu hakuna mambo na mambo hakutimiza. God never fails. And the future Lord kama ndio unaweza kuangalia kwa tumepanda kwa sababu unaona miaka inasonga kama Mungu hanotice, lakini vizuri ni kwamba God knows and atakuwa during the children's generation is eternal. He is our Father. So God bless us. Nataka nilikuwa na buy time here tukingojea the praise and worship. Umeona imeshika the one amen. Sasa sijui.